Usiniogope.
Unataka nini kutoka kwangu? Umetumwa na nani?
Kuna jambo moja nataka unisaidie, na mimi nitakusaidia. Najua umeachika na unataka kurudiana na mume wako. Najua yoyote unayofanya kwa sababu unataka mtoto kwenye tumbo lako.
Umejuaje? Umejuaje nimeachana na mume wangu? Alikwambia maneno ni nani? Wewe unisaidie mimi? Unawezaje kunisaidia? Sikia nikwambie, sitaki chochote kutoka kwako. Sitaki kujihusisha na chochote. Naomba uniache.
Huko unakoenda kuna jambo litakutokea, na hiyo ndio itakuwa sababu ya kunitafuta mimi. Na ukinihitaji muda wote utanipata hapa. Naitwa Nyakao.
Wewe umetoka wapi?
Kaka, kwani si nilikuwa kwa nimesafiri ndio nimerudi?
Yaani unasafiri na mavazi yako?
Kwani mavazi yana shida gani kakaangu?
Nakuuliza hivyo kwa sababu huku uliponiambia unaenda sijapata taarifa kwamba umefika. Nachi, unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu, sienda nilikokuambia ili niende kupunguza mawazo. Si unajua tena.
Nachi, wewe umetoka kwa mganga. Na usitake kuniambia kwamba bado unaenda kwa mganga kwa ajili ya kupata mtoto. Wewe nilikwambiaje kuhusu kupata mtoto? Wewe si nilikwambia ulie na Mungu wako. Hivi kwa nini unapenda kuendekeza masuala ya kishirikina?
Lakini kaka, mimi sijaenda kwa mganga. Nawezaje kwenda kwa mganga sasa hivi wakati
Hebu nyamaza, mbona unaongea mambo ya kijinga mbele yangu? Yaani mimi naongea alafu bado unaongea. Unajitetea nini sasa? Sasa nisikilize Nachi. Siku ya kikao na mume wako, kama utaendelea kujihusisha na masuala ya kishirikina, mimi mwenyewe kwa mdomo wangu nitamwambia mume wako akupe talaka. Na sio talaka moja, akupe talaka tatu. Kwa sababu hawezi kuwa na mwanamke ambaye anapenda ushirikina.
Yaani hivi kweli kakaangu kabisa anasema mimi niachike tena kwa talaka tatu amwambie mume wangu? Hapana. Ili swala haliwezekani kabisa. Nampenda sana mume wangu Ydon. Siwezi kuishi bila yeye. Hapa cha kufanya inabidi nimtafute tu yule dada alionitokea njiani. Hawezi kunisaidia swala langu, nami nitafanya kazi yote ile atakayoniambia. Naamini kabisa anaweza kunisaidia katika hili.
Hali imekuwa ngumu kweli kwa sisi madalali sasa hivi. Sasa hivi kila mtu anajenga. Udalali nao hata sio kazi.
Afadhali hata nimekukuta. Nimekuja kufuata ule mzigo wangu niondoke.
Toa salamu basi mpenzi wangu, mbona hivyo?
Unajua kabisa nimekuja kufuata hela. Ukishanipa mzigo wangu na kusalimia. Nipe kwanza mzigo, baba kwanza pesa, afu salamu nitakusalimia.
Sikia nikwambie, usitake kunikumbusha machungu alionikuta hapo nyuma. Yaani sasa hivi nina maumivu kweli kweli. Na bora ulivyokuja tuingie ndani ukanipozea hayo machungu, maana hali yangu mbaya sasa hivi.
Samundu wewe nakujua. Yaani wewe ukishapataga tu hela, unanisahau kabisa mimi. Hiki kichwa chako kina matatizo gani lakini? Mbona wanaume wenzako hawako hivyo?
Mbona kwa hivyo mpenzi wangu? Alafu kwa nini sisi mahusiano yetu kila siku ni vurugu tu? Kila siku ni vurugu. Mwenda kuwafaidisha hadi majirani rafiki yangu ajue penzi letu sisi la tuandama. Kweli?
Yaani hata bora wao niwafaidisha hao majirani. Wajue kabisa wewe mwanaume huna hela. Yaani wewe kazi yako kunitumia tu. Ukishanitumia hela unipi. Matumizi no. Yaani wewe kunitumia tu. Haya tunaingia nani naenda kunitumia. Hela hiyo unayo. Una hela wewe. Yaani Samundu mbona ukipataga hela unanisahau kabisa mimi?
Na hali mbaya bwana, sasa hivi sitaki kunikumbusha machungu. Hebu tuingie kwanza ndani kwanza. Mbona hivyo? Eh?
Hivi unajua mangapi nakuvumilia? Umeniaga jana kabisa unatoka naenda kuuza nyumba. Leo unafika huna hela. Hela unanipa unipi?
Sina hela. Sina hela sasa. Mbona unataka paka nilie?
Sasa nisikilize. Natoka naenda kutafuta huko wanaume wenzako wanajua kuhudumia. Baki hapo hapo na wewe Samundu wako.
We Mage. Yule mwanamke mimi namjua yule. Tena kikosa hela basi utamkuta vichochoroni na wanaume wanasimama yule. Hii ndio shida kwa wanawake weupe. Wanaanza wao wape hela wakajimekapu. Ndio maana sasa hivi Samundu tunakonda. Ngoja sasa hivi nitafute black bwana.
Nimefika hapa hii nyumba ulionielekeza hapa, naona kuna geti jeusi, nyumba ina rangi ya grey nje kama sikosei. Ah.
Karibu.
Ina maana wewe ndo unaishi kwenye mjengo?
Ya, hapa ndo nyumbani. Karibu, karibu ndani.
Hapana. Mimi hapa hapa nje panatosha. Yaani kwa leo tu niishie hapa hapa, nisiingie hata hapo ndani.
Kwa nini nje? Karibu ndani tupate hata juisi, maji.
Kunguru mwoga anaepusha bawa lake. Ndani hapana. Hapa panatosha mpenzi wangu. Ila niseme tu kwamba kuna watu mnaishi. Na si ajabu kwenye nyumba kumtoa mtoto mkali kama wewe.
Nimefurahi. Sasa yaani umetoka kule mpaka umefika hapa. Kwa nini ushindwe kuingia ndani?
Hapana.
Kwa nini?
Siku nyingine mimi nitaingia ndani. Unajua tangu asubuhi nilikuwa nimekaa nyumbani, niko bored, nimekaa na kuwaza, nikaona hata siwezi kufa na hili dukuduku mwenyewe. Kwa nini nife na tai shingoni wakati mtoto mzuri upo? Na ukizingatia zaidi ni kwamba tangu mara mwisho mimi nionane nawe mpaka leo sijakuona tena. Moyo wangu ukawa una dukuduku. Nikawa na shauku kubwa ya kutaka kukuona. Ndio maana nikajikuta nimeshindwa kukaa nyumbani. Nimenyanyuka mguu mosi mguu pili, huyo naongoza mitaa mpaka nimefika hapa nilipofika. Sasa itoshe tu kusema hapa panatosha kuliko kuingia ndani.
Yaani mimi mpaka nakwambia uingie ndani, nimejiamini kwa sababu najua mume wangu hayupo. Ametoka na ameenda mbali, atachelewa kurudi.
Yaani hata kama angekuwa amesafiri, sio tu kutokuwepo anachelewa kurudi, yaani hata kama angekuwa amesafiri hapana. Mimi nisingeweza kuingia ndani. Nimefurahi kukuona by the way.
Sawa, nimefurahi kukuona pia. Hivi unakaa maeneo ya mbali na hapa?
Mimi siishi mbali sana, yaani ni nyumba za katikati tu hapa. Na ndio maana siku ile mpaka nikapata pawa ya kukwambia kwamba nikusindikize twende wapi unakoenda na nini, kwa sababu sinajua sikai mbali. Nafikiri ungekuwa unakaa mbali nisingeweza kumaliza maneno yote yale.
Basi, maana mimi nilikuwa tu nimekaa ndani niko bored. Tunaweza tukatembea tembea tukanyosha miguu.
Una uhakika uko peke yako? Sio kama mimi natembea njiani napigwa risasi Loveness.
Yeah, niko mwenyewe, mume wangu katoka.
Mimi sina neno kwako, sipindui. Sina pawa ya kusema kwamba ninyanyue mdomo kukupinga unachokisema. As you know that I love you so much, Loveness.
Okay, basi sasa ngoja nifunge mlango afu then tuondoke.
Sweetheart.
Yes.
Karibu sana. Hapa mimi ndo ninapoishi.
Yaani jinsi ulivyo, muonekano wako, uhandsome wako, yaani hufanani kabisa na mazingira haya unayoishi bibi wangu. Yaani kiufupi tu mimi sijapapenda, yaani sijapapenda.
Kama kuna kitu ambacho kijui, mimi hapa nimeishi muda mrefu sana. Alafu majirani zangu hapa ni wakarimu sana. Sometimes naweza kuwa nafua vitu vyangu naacha hapo au nasahau vitu vyangu nje wananihifadhia. Nikirudi wananipa, kumetulia, umeona hakuna fujo kama hivi. Kwa hivyo, lakini kama itoshi, sina muda mrefu hapa. Kwa sababu nilikuwa nina mipango yangu nilikuwa nimeipanga panga ili baadaye kidogo mambo ikawa fresh, nihame nikatafute sehemu iliyo bora zaidi.
Kwa mazingira haya hapa jinsi ulivyo, yaani hayaendani kabisa na wewe, hata mimi pia. Yaani kwa jinsi nilivyo smart, mtoto mzuri, muonekano wako, hapa hapatufai. Kwa hiyo kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuanzia sasa hivi tunavyoongea, naomba utafute sehemu nyingine, utafute nyumba nzuri ambayo inaendana na hadhi yetu, ambayo inaendana na mazingira yetu. Ukishaipata utanijulisha. Sawa baby?
Nitafanya kama ulivyoniambia. Asante sana. Nakupenda sana wewe mwanamke. Yaani unazidi kunivuruga kila ninapokuwa nimevurugika. Sikutegemea hayo unaniambia.
Na wala sikuwaza kama kuna siku nitakaa na wewe utaniambia hiki ulichoniambia. Unastahili furaha Loveness. And I promise you, nitakupa furaha ambayo hujawahi kuiwaza. Inabidi ufahamu kwamba my love for you is unconditional. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Nimefurahi na maneno yako mazuri ya furaha. Nakupenda pia.
I appreciate it. Sina hutaki hata kuingia hata ndani kweli?
Siku nyingine.
Sasa ni mwezi hapa nilipo ujue moto hauzimi. Hebu kama vipi basi tuingie ndani kaamshe kidogo tu.
Wewe usijali, fanya nilichokuagiza. Then baada ya hapo ukishapata room, mimi patakuwa kama nyumbani kwangu, muda wote na saa yote nitakuwa na wewe.
Ni ngumu kukubali lakini ni sawa. Mimi acha nifanye kama ulivyoniambia. Na muda si mrefu nitakupa majibu.
Sawa baby. Bye.
I love you.
I love you more. Bye.
Bye. Mtoto kagoma kuingia ndani rafiki yangu. Alingeingia leo hii. Nasema ndio la kudate na mishangazi. Kamata shangazi lako linyoshe vizuri. Lidanganye danganye kama mtoto. Hii mbona litakupa hadi utumbo? Hebu nikapambanie geto kwanza mpya kwanza.
Ha? Ha? We mwanamke, umepata wapi la kwenda kusuka mwanamke? Wakati mimi nimekunyima.
Samundu bana usinifurahishe. Wewe singakufuata kwako unahitaji hela. Ukaninyima. Na nikakwambia natoka. Naenda kutafuta wanaume wanaojua kuhudumia. Ndio hizo hela nishapewa nimeenda kusuka bibi wangu. Kwani sijapendeza?
Yaani unaongea tu, nimeenda kutafuta na mawazago, wanaanza kuhudumia. Koma, usiongee hivyo kirahisi rahisi. Unajua mimi nimefanya mambo mangapi kwako wewe? Alafu unaenda kutafuta wanaume mabwege mabwege wanakugharamia nywele kama za bukubuku. Alafu usichukulie poa ujue. Yaani usichukulie poa kabisa. Unajua umeniumiza ulivyoenda kusuka hizo nywele. Yaani umeniumiza kweli kweli. Sasa sikia nikwambie. Maneno ninayotoa hapa namaanisha, yaani usichukulie poa. Kuanzia hivi sasa na muda huu mimi na wewe usinijue, ukatafute maisha yako ya kufanya.
Samundu unajisikia eh? Yaani mwenzako mimi king'ang'a. Mimi Luba. Nikipenda mtu sijui kuacha. Na ukitaka kuniacha, kumbuka. Nitaenda kusambaza kwa marafiki zako wote, majirani zako wote, watajua kama wewe Samundu ni kikojozi.
Ah, mpenzi wangu sifikie huko. Alafu siku nyingine ukiongea neno la kikojozi kuhusu mimi, angalia na watu hawachungulii. Huu mtaa unaambia wengi. Sasa wakisikia watu kama mimi kikojozi, watanichushia brandi. Sababu ndio na heshima kubwa sana katika mtaa wa Sengatenga. Sawa. Sasa mpenzi wangu, tuko vyote unavyonifanyia hivyo kwa sababu unajua na siri yangu, au sio? Usiwe hivyo bwana, kwa sababu unajua nikikugombeza utaenda kusema kweli. Nitunzie siri yangu bwana, usiwe hivyo, tupendane.
Hayo ndo maneno sasa. Na jioni nakuja kwako ili tuzungumze vizuri. Nalala na wewe mpaka asubuhi.
Sasa hayo ndio maneno. Unakuja mida gani?
Nimekwambia nakuja jioni.
Ah, sasa kazi unayo. Alilo nitakufanya kama farasi hizo nywele zako. Nitakuwa na chapa kuna zivuta hizo mpaka zikatike. Kwanza mwana mwenyewe kugaramia ajui. Kampa bunda ya bukubuku zile, anajiona pisi.
Bwana shemeji.
Ah, Bwashe.
Habari bwana.
Safi, karibu sana nyumbani.
Shukrani sana. Kwanza nashukuru sana kwa kukukuta hapa. Imekuwa vizuri sana.
Na kubwa zaidi lililonileta hapa ni yale yale tu kuhusiana na mdogo wangu Nachi. Nakumbuka mara mwisho nilikuja kwako hapa na nilikwambia kwamba uje nyumbani tuzungumze, lakini hukutokea. Ila sio mbaya sana kwa sababu hata mdogo wangu mwenyewe alisafiri kidogo. Ila cha msingi zaidi kuhusiana na mdogo wangu Nachi na ushirikina,
Ina maana Nachi bado anaendelea na ushirikina?
yaani ni kama amezidisha yani. Tena sio kidogo. Ila mimi nilikuwa na ombi moja shemeji yangu, tena lizingatie sana ile ambayo nakwambia. Katika hizi siku za mbele hapa nitakuwa namchunguza sana Nachi. Kama ataendelea bado na hii tabia yake ya ushirikina, mimi nilikuwa naomba umpe talaka yule mwanamke. Na sio talaka moja, umpe talaka tatu. Kwa sababu jambo la ushirikina sio zuri na alimpendezi Mwenyezi Mungu.
Shemeji, mimi nafurahi sana kwa sababu umejua tabia ya mke wangu wewe mwenyewe. Kiukweli mke wangu nampenda sana, lakini tabia yake ya ushirikina ndio ilifanya mpaka nimfukuze hapa nyumbani kwangu. Sasa kama bado anaendelea na hii tabia, kwa kweli sitosita kufanya ulichoniambia shemeji yangu. Naweza nikamwacha.
Basi mimi nashukuru kwanza kwa kunielewa, na haya tuliozungumza hapa naomba tusiache hapa hapa, tuwafanyie kazi.
Sawa, nashukuru sana kwa taarifa.
Basi shukrani sana.
Poa, karibu sana.
Asante.